What's up, buda niku
Ah,
inakuwaje tajiri?
itakuwa fiti buda.
Mayaku za moto zaidi. Yo, what's up guys, vipi?
Mm.
Welcome to our channel at Janje Mtaani mazee.
Janje mtaani jo.
Mazee, na hii section inaitwa nini? Vibe Mtaani mazee.
Vibe mtaani, stories zina happen kwa mtaani, stories zina happen kwa society, stories zina happen kwa hii dunia, stories ziko karibu dunia yo.
Nani? Normally kwa shetani na heaven. Buda, hii ni ngori, si ndio?
Yeah. Noma sana bro.
Mazee, na hapa tunalika story moja ya masponsor.
Sponsor le.
Wamefanya wasichana wanakuwa lazy, pia maboi wanafugwa.
Noma. Fugo kama mfugo.
Nasikia wanaitwa mifugo.
Fugo. Kuku sijui zinaitwa kuku za nini?
Veterinary kijana anadungwa za grade, za grade.
Za KFC. Noma.
Buda, unajua enzi za kitambo mademu walikuwa hard working.
Mhm. Hardworking sana.
Ukiona demu yani mpaka anaendea kamtungi ndio ushago nini ameendea maji.
Wewe unasemaje? Maji, kuni,
Eh. Kila kitu.
kwa shamba buda, majani chai nini nini.
Eh. Siku hizi anaambiwa ni aje usiniletee maji ya kunywa ati my nails. My nails.
Kucha, kuna kucha, kuna vitu wanaekangwa hata kufua wezi.
My nails, makucha. Mati. Mwingine kwa matatu anakaa hivi jo nadhani anataka kuburuka.
Noma.
Buda.
Na sisi tumekuja kuwachomea.
Eh? Mazee tumekuja kuchoma hii story moja zaidi.
Kuchoma hii kitu. Sijui kama uko na kiberiti, tuchome karatasi saa hizi.
Mazee sijui kama kuna nari washa lighter.
Noma sana. Sasa kitu iko, tunabonga kitu iko.
Washa lighter eh.
Na tufichi mtu wowote.
Tunabonga kitu ina happen. Imagine.
Kama unatuchukia, enda udislike kwa hiyo nini yetu kwa YouTube, unajua?
Hmm? Abu. Eh.
Kitu ya maana sana.
Wewe. Wewe acha ufala. Cheki wazito. Mimi nasema ni aje, unajua madem pia society yetu imekuwa ya wasichana lazy. Kuna vile msichana ako university lakini bado anataka kukimbilia ile maisha ya juu.
Mhm. Ehe.
Haja work hard, hajamaliza shule, anataka kwenda na sponsor buda.
Mhm, mhm, mhm. Ehe.
Anajiharibia life yani unaona.
Hapo ni kweli bro.
Alafu pia tusahau pia kuna maboys pia au tunasema mabroiler.
Maboy wa ehe.
Kijana kazi yake ni majini Alafu ende pale club aitishe taskasida moja mtu wangu ashinde kufanya Wamama nao, wamama wa haria wanamfanyia.
Majim jim. Ehe, atishe. Waharia ndio wale wanamuita ita hivi buda.
Wanamuitaga tu smart boys, cute boys.
Yeah.
Mazee ni ngori zaidi ya noma na mazee.
Eh?
Hiyo ni tabia mbaya mazee.
So kitu iko, kitu naweza sema, tunapaswa tubonge point yenye itasaidia our generation.
Eh.
Juu imepotea unajua?
By eh.
Na ni poa mi husema ni poa una solve shida saa hizi before pia wapate generation yao ikuwe worse.
Mm. Itakuwa worse mtu wangu juu kasa hivi mali tunaelekea imekuwa sponsor sasa siku hizi hata maboy wanakosa hadi mademu wa kuoa.
Ni noma. Yeah.
Juu Slayqueen anakudanganya hana mtu, alafu unapata mtu mwenye ako na yeye ni guka amemzunguka na mia round ngapi?
Mhm.
Sasa tuseme Slayqueen ako 24 years.
Mzae ako kasabini.
Sponsor ako 74. Yaani huyu dem akizaliwa 70, 74 minus 24.
Kasabini buda. Ni noma.
Huyu Slayqueen akizaliwa guka alikuwa 50.
Ni noma bro. Mimi wacha nikwambie, hii si kitu ya mchezo.
Hesabu gani buda? I make sense?
Na hii kitu ni noma.
Eh? Na mimi ndo nakwambia ni aje, tutafanyaje? Mimi nimeona kumekuja na ka scheme ka kusaidia maboys.
Mhm.
We mwenyewe kama una bidii yako maze, wachana na hao mama.
Mhm.
Kama wewe ni demu wachana na hao waguka. Juu unajua wako na zile magonjwa hata za Biblia. Leprosy.
Noma.
Ile ilikuwa inashika watu wa Israeli.
Na unajua hizo vitu zimekama eh?
Buda, hiyo ni noma. Na ni mbaya.
Sahii ni noma kwa sababu na pia kuna madawa mademu wanameza.
Eh?
Sitaki kusema ni gani.
Eh?
Unakuta demu anataka kuwa na haga bigi, kifua pia itokee buda.
Eh, medicine man. Eh. Eh, buda.
Unajua
Akikaa hivi ni kuwapoteza, kuwapoteza ah.
akipitia kwa msee hivi, akipitia kwa wazae hivi.
Wako zile hako kamenifurahisha.
Wana
Mazee, we have to get to the point mazee, to hit the nail on the head mazee, tunasema this time round my youth wache kujiengage na character zingine mbaya mbaya.
yes. Ni noma.
Kama kuna ule kijana tuko tunasema ule boy mwenye alipigwa risasi na huku Kinongi. Si unakumbuka story yake kuliendaje by the way?
Unajua ilikuwa hivi.
Eh.
Kijana alikuwa na ule madha, wale mashuga madhe.
Wamama wa Haria.
Yes.
Mhm.
Na huyo madhe alikuwa amefuatilia kijana zile game anache.
Zile game anacheza buda.
Kumbe kijana alikuwa pia na kadem kayang.
Amekakadem kama ka side dish na ako na huyu shosho bado.
Ako na hani ile ya kutoa pesa. Anakamua huyo.
Ehe, huyu shosho ndio ATM.
Yes.
Bala.
Buda.
Wacha.
Wacha nikuchapie. Madha alimchorea.
Kuliendaje? Ukabaya kabaya.
Akamchorea game.
Ehe.
Kijana si alikuwa nadhani yeye ni mjanja.
Eh.
Atatumia do za madha.
Hivyo hivyo tu amkule na mtoke.
Unajua nini ili happen?
Ehe.
Madha alijua tu atapangia huyo kijana picnic free of charge buda.
Kadili. Wacha. Ehe.
Akamwambia ni aje? Nakupe ngiriso moja, shika funguo ya gari,
Tafuta wazito.
Tafuta wazito mukakule.
Hapo hapo hapo. Endeni mkajivinjari na maboys.
Ah, blanda buda.
Buda.
Eh.
Kijana demu yake wa mpango wa kando ule demu.
Kwa mix.
Mavijana mabeshte wake.
Kujeni Mututho.
Kukaa kwa steering.
Ndio hiyo tuende Naivasha.
Kudrive buda.
Nayo nayo.
Madha nini?
Wapi?
Kuchapia masia.
Tenje tenje.
Gari yangu imesanywa.
Ah, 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 ah.
K namba namba namba.
Wow.
Masia ndiye hawa buda.
Roadblock.
Yeye tikushikwa.
Kijana shikwa. Eh. Walipigwa kinena.
Kuchapwa nini?
Wazee.
Kuchapwa chuma.
Ni mbaya sana we kama boys myang jo unakula kopa, unapigwa mborogoto ukiwa kijana mdogo sana na ofisa kwa sababu unacheza na shosho fulani.
Kuchapwa chuma buda. Manze.
It's very ashamed mazee.
Ni noma.
Na hii story ni mbaya mbaya jo.
Ni noma.
Mayouth mimi nasema ni aje? Si lazima, unajua sasa siku hizi imekuwa ni kama scheme. Sijui hiyo pesa imeenda wapi. Ati madem, hii ndio inafanya watu wana cheesy man.
Bro, bro, bro. Ni noma.
Hii ni nini bana?
Hii utakufa uiache.
Money is not everything mazee. Ati siku hizi masponsor washajuanga ukiwa na wallet kubwa, do alafu kifone kikali, sijui bakiza mandai, sijui nini, hata watumiagi mistari.
Nini, sijui nini buda. Noma, hauwezi.
Madem ndio mbio mbio mazee.
Wacha bro, bro.
Mnajiharibia life man.
Kuna kesi imekam, kuna watu nimesikia madem wa university.
Eh? Eh. Eh.
Demu amekuja lifestyle yake imechange.
Mara hiyo.
Anadropiwa na range.
Wa?
Na wazae.
Anapigwa spoti spoti V8.
Wazae, wazae. Unakuta demu ako sawa, life amebaiwa kavit lakini hajapewa logbook ya gari.
Wacha bana. Aha. Eh? Ay, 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 ay. Hapo ni kama anaitumia tu kama taxi driver.
Unashika? Anaitumia tu.
Eh.
Juu mzae sasa anajuanga huku ndio mimi huenda kukamua.
Huko ndio base.
Shida yenye iko, huyo dem apatikane na huyu mzee bibi yake.
Eh. Aha.
Apatikane tu anajulikana ule madhe, the main wife ya huyu mzae.
Eh.
Atapangia huyo dem ka kitu.
Na hata mpaka anaweza madwa.
Ati unasema nini buda? Vitu zina happen saa hii.
Kichi kusla mashida.
Vitu zina happen saa hizi.
Eh, mazee ni blanda jo, ni blanda jo.
Hii generation yetu ni noma. Umecheki mademu young wanadedishwa.
Mhm.
Unakuta mwingine alinyongwa, unakuta mwingine sijui alipatikana kwa mto, sijui mwingine amekatakatwa amerushwa kwa gunia.
Eh, blanda. Wow.
Unacheki hiyo unyama.
Mazee ni mbaya sana na ndio tunasema ni aje mazee. Wewe ukiwa dem yangu, ukiwa chalimu yangu pale nje, wachana na hao mashosho, wacha wakule pension yao peke yao. Mazee wacha kujiletea mangori tutapigwa risasi nini nini. There's small businesses mtu anaweza anza by the way.
Kuna biashara mingi sana. Mi husema unajua Kenya kuna opportunity mob sana, unajua.
Unaweza enda ushikane na maboys. Eh? Eh? Ni kweli.
Unaweza tafuta mayai, uchemushe, uuzie.
Uuzia raia hapo na hakuna mtu anakuuliza.
Unashika. Hapo hapo home unaweza panga uanze kupika machapati hivi hivi.
Ndio hiyo mtu wangu.
Uuzie wasee chapati moja mbao.
Appetite, appetite.
Umemake profit ya 10K.
Hapo kwa mbele.
10 10 ni 10 bob.
Ni tembo.
Na unajikuta per month unaweza kuwa una get like tuseme ukichapa calculation yako fiti haukosi ka like 15K.
Mm? Bude hiyo si ni mshahara clean.
Unaishi nyumba tuseme usiende nyumba expe. Enda nyumba cheap unalipata thao 5.
Mimi nakuambia maisha clean, unajua pia madem pia wewe ukiwa Slayqueen mazee.
Na una stress na mtu.
Wacha kukimbizana na mabuda na maisha uwezane nayo. Wenda pale kama ni sukuma anza kuuza kwa vibanda mazee.
Manze.
Kuna hustle simple simple unaweza uza uza na mazee unaweza pata bi. Lakini mimi sitawadanganya kukimbiza sponsor ama kuchase huyo shosho wa haria I make sense kwa life mazee, na ni opportunity unajilimitia wewe mwenyewe, utapigwa risasi, unajiharibia life kama kijana mdogo.
Ni noma. I make buda.
Wewe mwenyewe una potential na pia una nguvu na God ametupatia hiyo capability, au sio bro?
Na unajua issue inakaa hapa.
Yeah.
Hii generation yetu tunasema ati gava, oh. Ati hakuna job, oh, gava ni mbaya.
Yeah. Haiwezi.
Wacha nikuambie, at the end of the day, Wakenya tuko wengi.
Yeah.
Na hakuna venye gava inaweza kuja ikidrop unga kwa kila mtu.
Yeah.
Unashika?
Lakini hapo hizi lisha kila mtu ni wewe upa.
Haiwezi. So, ni wase wafanye bidii, wachape kazi, then utajikuta saa life yako iko sawa, unajua?
Eh. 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 At least na unajua mimi husema kitu moja bro. Hakuna vile unaweza amka ngware uamke mapema alafu God akunyime, unaona? We tokea piga hustle yako.
Ndio hiyo.
Mimi husema usilazimishe shughuli. Kama Mungu amesema utatengeneza clean 1000 bob, do not force it.
Ni sawa.
Hiyo ndio yako amekublessia.
Sawa.
So my guys mazee, my girl child, my girl dem, tunasema hapo tu mtaani mazee, Vibe Mtaani.
Vibe mtaani.
Endelea kuwatch hizi episodes zetu mazee, tunawa entertain, tunawa keep busy mazee, na tunawaletea vitu visionary mazee.
Noma noma. Noma noma. Na tutaingia kwa mtaa, tutaingia hadi kwa mtaa buda.
Waache kuona hapa tu.
Sisi unatuona hapa.
Waache kuona tu hapa tu.
Baba, wacha tuambie pia sisi.
Waone huko mbali, au sio? Mm.
Tuko kwa tao, tao. Tunauza brand t-shirt, unaenda unabuy t-shirt Gikomba unauza, unauza.
Mashughuli mazee, una sell mazee.
Buda.
Life ni kujipush.
Life ni kujipanga buda.
Yaani unaipush jo, unakaa ukichochea jo brother, elevation eh?
Na sasa kitu ya muhimu sana.
Eh.
Watu weke Mungu mbele.
Ni kweli.
Juu bila God kesho yake huijui buda.
Eh, mazee sio guarantee mtu wangu. Unaweza kuwa unatembea town hivi mtu wangu.
Hauwezi.
Kama kijana mwingine nilisikia ati anachangishiwa pesa, kuuliza ni nini? Ati ameangukiwa na spika ya kanisa.
How?
Ah.
What?
Nashindwa juu hizi ni mastyle za kuhustle, lakini maboys ndio tunasema chezeni clean.
Ni noma jo. Ni noma.
Wacheni ujanja mingi mazee, tuingie bidii, tu hustle, tuombe God na hata tu bless, au sio? Mazee, keep it tuned to Janje Mtaani.
Au sio? Janje Mtaani kama kawa.
Kumbuka segment ni Vibe Mtaani. Hapa hapa tunakuwa locked. Hapo chini kuna bell ya notification, subscribe to our channel.
Manzee.
Keep it tuned mazee, si ndio?
Subscribe jo.
Wacha tu like na tuendelee ku
To like, na pia ukiona hujaipenda unaweza dislike pia.
Ah, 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 buda.
Ni muhimu kama ufurahishi na hii nini, unaweza dislike because sababu kwa hii dunia huwezi kosa, huwezi furahisha kila mtu.
Huwezi furahisha kila mtu by the way.
Hii point masponsor wafurahi juu tunawaambia ukweli.
Huwezi.
Masponsor lazima
Pia na tuna invite ma sponsor wa slide kwa DM, wanaweza dunda hapo waandike pia.
Slayqueen.
Hivyo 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 hivyo. Hapo sawa jo.
Tunapasha raia hapo true kama kawa kama dawa.
Hapo true. Kama dawa.
See you off man. Yeah, at least.